Amepotezwa mlinda lango Hervé Koffi. Burkina Faso 1, Cameroon 2. Ngamaleu Nicolas na wenzake wakiwa wanaelekea nje, ikiwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo wa kukata na shoka kwelikweli, ufunguzi wa African Cup of Nation AFCON. Amini Firmin Sano. Timu zote zikiwa zinaelekea nje, zikiwa zinaelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa ajili ya kupata mawaidha. Cameroon 2, Burkina Faso 1, half time. Mimi ni Gharibu Mzinga, tukutane kipindi cha pili. Hapa ni Olembe.
Ebana, ni yule nguli tena,
Kwenye maisha kuna ups and downs. Si kila siku we wake up happy.
Kuni machawa mna maana. Kutapo na kula kwangu na kwake pia.
ni burudani tena,
Bado kidogo nichanganye madawa.
Habari.
Ni muziki tena, ni vibe
I love the watch.
tena.
Your watch inanikumbusha kitu.
Na nakwambia usinipige pigie simu ovyo ukiwa naye mtu wako.
Hapa kuna kitu.
Ya Paul Biya Stadium kule nchini Cameroon. Mbugi ya kwanza imekwisha malizika, dakika 45 zikimalizika, Cameroon wakimaliza kwa faida wakiwa wanaongoza kwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Kubwa zaidi kilichojitokeza ni matukio mawili makubwa ya magoli ya Cameroon. Karibu sana, jina langu ni Kenneth Moses, niko na Salama Ngali pamoja na mzee baba hapa Aidan Mlemila, tukizungumza naye mawili matatu. Pengine tuanze hili moja kwa moja Aidan.
Yes.
Tumeona kipindi cha kwanza kinamalizika possession 65-34, Cameroon wakiongoza.
Naam.
Wametengeneza nafasi nyingi sana lakini hazikuweza kuwapa matokeo. Lakini mwisho wa siku wamekuja kupata matokeo kwenye mipira ya adhabu. Pengine tuanzie hapo kwako Aidan. Faulu ambazo wamezicheza Yusuf Dayo pamoja na ulazima
Of course ni makosa ambayo unaweza ukasema ni wanaita ni schoolboy mistakes, yani makosa ambayo mara nyingi pengine unatarajia kuona akifanywa na mtu ambaye yupo kwenye academy, yani yupo kwenye mchakato wa kujifunza kucheza mpira, lakini kwa watu kama hao ambao kucheza football kwenye level kama hii, pengine ungetarajia kuona wakifanya zaidi ya kile ambacho walifanya.
ya kitoto.
Goli la kwanza mkoja
Majaribio yaliyofanyika 5-4, on target yakiwa 2-2. Accuracy passes ni kama unavyoona 198-98, lakini pia kona 3-1, wakati offside Burkina Faso wakiwa wameotea mara moja, Cameroon wakiwa hawajaotea hata mara moja, lakini fouls Burkina Faso wamecheza 11 wakati Cameroon wakicheza foul 7. Pengine zinaakisi kadi za njano ambazo zimekwisha toka, kwa maana ya Burkina Faso kadi 2 huku kadi moja.
Kadi moja, kadi tatu sofa
Kadi moja ya upande wa Cameroon kadi moja, Burkina Faso kadi 2, kwa zimetoka kadi 3 mpaka hivi sasa. Red card hakuna. Takwimu hizi pengine kwa ufupi zinaakisi
kawaida, lakini pia ililetwa teknolojia hii kwa lengo la kuleta Kuleta usawa na kuondoa baadhi ya controversy ambazo tayari zilizoeleka na kuwa sehemu ya mpira wa miguu. Sasa kwenye hii mechi ilikuwa ni mechi ya kwanza tunashuhudia teknolojia ya VAR inatumika kwenye tournament nzima. Tumeona namna ambavyo imekuwa msaada. Tukio la matukio yote mawili of course mikojo ya penalty ni matukio ambayo endapo kama tusingekuwa na hii teknolojia ingekuwa ngumu sana kwa mwamuzi Mohamed Bouffol kuweza kufanya yale maamuzi.
Hebu tumtazame hapa Onana. Traore anapiga hiyo ndefu inakwenda. Nataka tutazame hesabu za mlinda mlango Onana.
Naam.
Ukijaribu kuangalia baada ya yeye kuruka alikuwa ametoka na hesabu bila shaka hazikuwa sahihi kwa sababu alishindwa kupata mpira pale ambapo ulikuwa.
Yes.
Lakini nataka tuangalie hili, umeona mpira ameruka ameukosa. Baada ya kulitazama hili nataka tuangalie engo ambayo mpira ulikwenda. Hata kama angebaki golini angeupata kwa sababu ilikuwa ni tunasema nini ile?
Of course ilikuwa ni engo ngumu.
Kwenye kona kabisa kule. 90 ile.
Ilikuwa ni engo ngumu, lakini kwanza of course lazima timing yake haikuwa sawa sawa, na kwenye moja kati ya principles muhimu za goalkeeping ni timing kwa goalkeeper kuhakikisha una fanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, lakini ukitazama pale wakati anatoka timing yake haikuwa sawa sawa, lakini ukienda mbali zaidi utagundua mfungaji wa goli alikuwa ni Sangare, sio?
Na Gustavo Sangare.
Wakati anakwenda kupress ule mpira na kufunga alikuwa yuko free kwenye eneo ambalo pengine labda ulitarajia kuona mlinzi mmoja wa Kameruni akiwa na mark pale.
Haya bana. Tuko vizuri. Burkina Faso kipindi cha kwanza kimekwisha malizika. Muda huu ni kurejesha huko basi kwa mwendelezo wa dakika 45 zinazofuata kukamilisha 90.